Hamjambo watu wangu wa Mombasa, natumai mu buheri wa afya. Leo nimeweza kuamua kufanya hii interview fupi ili niweze kuweka rekodi bayana kutokana na matamshi ya gavana wa Mombasa kuhusu kazi kwa vijana. Juzi nimemsikia akisema ya kwamba mimi ndio chanzo cha vijana kutopewa kazi Mombasa. Alisema kwa mimi kumpeleka kotini kuhusiana na ile sakata ya bilioni 17 ya kuzoa taka, garbage collection, yeye mimi nimemzuia vijana wengi wasipate kazi kwa sababu ingeleta ajira. Hebu msikize hapa vile anavyosema, ndio nikuambie ukweli wa mambo.
Niliposema niibadilishe hii Mombasa yangu iwe ni mambo ya watu kubeba taka, kuna hasidi mmoja alienda akapeleka ile programu yangu ya kukusanya taka kotini. Sasa hii anataka kuwa gavana. Wengine wakaona wakifaidi watu wa Mombasa, hii ni kura kwa Abdulswamad, kwa hivyo afadhali nimpeleke kotini. Wakatoa uongo. Sasa wametupeleka kotini kusema hii program isiendelee. Hii program ya Mombasa yangu ingelikuwa imeweza kufaidi niwe na tuktuk za kutosha za watu kuwa na taka na mambo mengine yote. Wale ambao wanataka ajira ile ilikuwa ni ya Mombasa yangu, niweze kuwaweka katika programu hiyo.
Governor Abdulswamad Sharrif Nassir amesahau ya kwamba sisi si wajinga na watu si wajinga tena. Kwanza, hii tenda ya bilioni 17 uliifanya kinyume na sheria. You never followed the procedure ya katiba ya Kenya. Public participation. Haukufanya mjadala na wananchi wa Mombasa kuwauliza kama hii ni priority kwao. Hukukaa na wao chini usikie maoni yao, kwa sababu katiba inasema kabla wewe kufanya kitu lazima ukae na wananchi wa sehemu hiyo uwaulize kama ni jambo ambalo wangelitaka lifanywe ama kuna lile la dharura na muhimu zaidi. So hukufanya public participation. Hii hukuileta katika county assembly. MCAs wote hawakuweza kupitia hii document kubaini ya kwamba ni nzuri ama ni mbaya kwa watu wa Mombasa. Uliharakisha kwa mlango wa nyuma bila ya kufuata katiba na ukaweza kuhakikisha umeifanya. Na wewe unajua, unaona tukinyamaza, unaona sisi ni wajinga. Hii kampuni ya Ghana ina uhusiano na jamaa mmoja hapo ikulu ya Nairobi, na umeitumia kama kupeana hiyo tenda ya bilioni 17 ili uhakikishiwe tiketi yako ya ODM hautanyang'anywa. Ni kama yani umepiga wana Mombasa mnada, na hii yote tutahitaja kotini pamoja na majina ya hawa watu. Hii kampuni tunayoizungumzia imepigwa marufuku na rais wa Ghana, na barua ndio hiyo hapo chini ninawekea. Barua yenyewe inasema ya kwamba hii kampuni haifai tena kufanya kazi nchini Ghana kwa sababu ya kutapeli, uozo, hakuna kitu ya maana imefanya. Rais wa Ghana ameipiga marufuku ndani ya nchi yake. Rais, hiyo ni serikali ya nchi imeipiga. Alafu sisi tukuje tuletewe uchafu Mombasa, ufisadi ufanyike. Investigations zilifanywa kule na wakasimamishwa mara moja na wakafukuzwa. Sio Ghana peke yake, nchi zingine wamefukuzwa kama Liberia na nchi zingine kwa sababu ya ni watu wa kutia gunia upepo, wanakudanganya, unawapatia pesa, hakuna kitu inaonekana. Then unaenda unasema ati oh, unajua kama sio mimi ungenunua tuktuk 50 za kuzoa taka vijana wapate kazi. Honestly, pia wewe just try and grow up. Why would you buy 50 tuktuks? Garbage collection, a city, ati tuktuk. Why can't you even say at least, hata kama ni uongo tudanganye tu useme utanunua lori kama 50 ya kuzoa taka. This is a city, my friend. It's not a ward that you want to use a tuk-tuk. Ati unadanganya vijana Mohamed Ali ndio amesababisha msipate hiyo kazi. Ya pili, wewe umelipa wakili katika hiyo sakata ya 17 billion. Umelipa wakili kati ya shilingi milioni 200 to 250. 200 to 250 million you are paying. Ni pesa bado unazidi kuharibu. Watu hawana maji, hawana lolote, hawana barabara, kila kitu ni mbovu, mji ni mchafu, and you are playing around with your money. Wewe umeuza, let me say just umeuza because it's like under receivership. Umetoa Mombasa Water, umeipatia serikali ya taifa i-handle it from Nairobi. Mombasa Water wewe umeshindwa kuirun because one, unapata pesa za World Bank, unapata pesa revenue collection kutoka kwa maji. Mumeikula mpaka mumeimaliza. Sasa eti Mombasa Water mnapeana. Tangu Kenya upate uhuru hatujaipeana. Wewe sasa unapeana for 6 months, iwe ikiwa renewed after every 6 months. It is being run from Nairobi. Pesa za watu wa Mombasa zinapotea.
Kutoka Nairobi. Wewe umeenda umewekea watu shilingi 500. Unawakata shilingi 500 katika nini zao, ukisema mambo ya usafi na maji na nini, and you don't provide. Unachukua 500 ya watu ambao hawana nguvu na huwapatii hizo huduma. So please, I think hizi PR zako pia, hao watu wanakuadvise PR, waambie pia wa change style because zimeanza kuwa boring na zinakaa tu sasa, watu washaona tu ni hizi PR zako za kawaida ambazo hazina mbele wala nyuma. Kama unataka tikiti ya ODM, pigania hiyo tikiti upewe. Wacha kuuza Mombasa kwa kupeana tenda ya shilingi bilioni 17 kwa sababu huyo jamaa ako hapo State House ana uhusiano, familia yake ina uhusiano na hao wenye hiyo biashara. Hapana. Na haya majina tutataja, wewe unajua Mohamed Ali, tutafika kotini to demand hao majina yaletwe hapo. Watuambie kama wewe unapiga mnada ili upewe tikiti ya ODM. Kwa hivyo sisi hatutakubali hizi vitu ambazo unaeneza. Unaenda kulia mbele ya vijana, oh, wajua ningewapa kazi, Mohamed Ali ndio amenipeleka kotini. Mohamed Ali will take you to court if you go against. Ukienda kinyume na matakwa ya watu wa Mombasa, mimi nitakupeleka kotini. Na sikupeleki kotini na pesa yoyote, nitakupeleka na pesa yangu because inaniuma. I live in Mombasa, I work in Mombasa. Maisha yangu iko hapo. Lazima tukomboe hawa wananchi wa Mombasa. Kwa hivyo kotini tutaenda na kesi yetu itaanza mwezi wa 5 na tunatarajia itakuwa nzuri zaidi na tutapata ushindi. Kwa hivyo wewe gavana, wewe kazi ilikushinda, hakuna kitu umefanya. Wewe jaribu kuchange PR kidogo. Tafuta uongo ingine kwa sababu hiyo uongo yako yote tumeiona. Hata upatie majina ya barabara, majina ya ndege, majina ya soko, upatiane jina ya mtu yoyote ati ili upate sympathy. My friend, watu washachoka, watu ni wajanja safari. Na hiyo mambo ya ukabila mnasema, oh, Mohamed Ali analeta ukabila. Mohamed Ali haleti ukabila, he is telling you the truth. Mombasa ni mji wa kila mtu. Everybody must be given an equal opportunity to live and work in Mombasa. Nyinyi mko na haki ya kuambia wengine warudi ni wabara. Nyinyi mko na haki ya kuambia wengine ati sisi ndio wanati, nyinyi si wanati. But if you respond, mnaanza kusema sisi ni wakabila. Nyinyi ndio wakabila wakubwa. Na actually wakabila si watu wa Mombasa, wakabila ni nyinyi viongozi watatu wanne katika hiyo kiti ambayo mnaitumia vibaya. All we are saying is that hii meza watu wote wakae juu, waheshimiwe na wafanye kazi. It cannot be nyinyi tu ndio mtakuwa mkipangia watu Mombasa, mnasema vile mnataka, mnasema speaker atakuwa nani, governor atakuwa nani, MCA atakuwa nani, MP atakuwa nani, senator atakuwa nani. Hiyo mambo iliisha kitambo sana. Kwa hivyo wewe jitayarishe tu, wewe endelea na PR zako. Ukitaka nenda beba watoto juu, wawekelee hapa. Ukitaka nenda usiogelee na wao. Ukitaka chana ndevu zako, ukitaka ingia TikTok, change walking style, lakini ukweli wa mambo, we are coming for you and we are going to drain the swamp. Asanteni sana.